Anti kanipa limbwata, sio mimi msomaji wako, ni habari kutoka kwa mkali Densa Machechari kutoka katika kundi la WCB chini ya mkali D Billion Diamond Platnumz maarufu kama Mose Iyobo, ambaye amefunguka na kusema kuwa Aunty Ezekiel kampa limbwata. Lakini pia nikukaribishe mtazamaji katika kipindi cha magazeti siku ya leo Oktoba 17 mwaka 2016. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Gazeti la kwanza Ijumaa Wikienda katika mikono yangu, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito: haijawahi kutokea, tamasha kubwa la wafungwa lafanyika gereza la Ukonga. Papi Babusea wawaliza watu, wafungwa waonesha vipaji vyao, wafurahi, waahidi kubadilika wakirejea uraiani. Kukiwa kuna habari picha ikiwaonesha wafungwa wakiwa wanashindana kuvuta kamba. Habari picha pia ikiwaonesha au ikimuonesha Papii Kocha alipoungana na bendi au kundi la Twanga wakiperform kwenye stage. Habari picha pia ikimuonesha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Publishers Eric Shigongo akikagua timu ya wafungwa. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, huu ni unyama, polisi achinjwa, mwanae anyonya maziwa ya maiti kwa siku mbili. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Gazeti hili pia limeendelea kuandika mume adaiwa kuhusika, majirani wasimulia mazito. Habari picha ikimuonesha mume wa marehemu, mama mzazi wa marehemu, majirani pamoja na polisi huyo enzi za uhai wake. Habari hizi mtazamaji utazipata katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15. Niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma mtazamaji tuweze kujua habari iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi, na hii ni kutokea katika game ya muziki wa Bongo Flava, Captain Tundaman akionekana katika habari picha akiwa na bibi harusi akiwa amependeza vizuri kabisa. Lakini habari kuwahusu gazeti hili limeandika ndoa ya Tundaman yaingia mdudu, mashehe wa maindi wacharuka, aliyeweka muziki wa chura akiona. Habari hizi ni katika ukurasa wa 3 mtazamaji, usiikose kiundani zaidi. Jitafutie nakala yako uweze kujua ni kipi ambacho kilichofanya ndoa ya Captain Tundaman ikaingia mdudu. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limesema Joyce Kiria asema akitwangwa talaka anasaka mwenye pesa. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, Jack Chuzi Ampa Bwana Nguo ya Mumewe. Habari hiyo imeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma. Nyingine pia Sergeant adaiwa kusakwa kwa utapeli. Ni habari ambayo inahitimisha habari zilizopewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Nikienda moja kwa moja mtazamaji katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3, habari kubwa ambayo nimeichagua kukupa kwa siku ya leo, polisi kuchinjwa Dar es Salaam. Ni unyama uliopitiliza. Takriban mwezi mmoja sasa kumekuwa na wimbi la vitendo vya ukatili ambavyo vimetikisa, huku watu na taasisi mbalimbali wakikemea vikali vitendo hivyo, lakini bado baadhi ya watu wanazidi kutekeleza ukatili huo licha ya kwamba wanajua kuwa Mungu anawaona. Mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Mwinyi Mvua mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Kiwalani Migombani jijini Dar es Salaam, anadaiwa kumuua kwa kumchinja Nasime mkewe aliyewahi kuwa askari polisi kwa jina Mariam Mng'enya mwenye umri wa miaka 35 na kutoroka kwa kuufungia mwili wake chumbani kwa siku mbili akiwa na mtoto wao wa mwaka mmoja aliyekuwa akinyonya. Habari hizi za kusikitisha mtazamaji zinaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako. Ipo habari ikionyesha ni kwa jinsi gani mwili ulivyoweza kupatikana chumbani. Habari picha nyingine ikimuonesha marehemu katika enzi za uhai wake, lakini pia habari nyingine zikielezea ni kwa vipi gazeti la Wikienda lilifanikiwa kuonana na mama mzazi na kuongea naye kuhusiana na habari nyingine pia migogoro ilikuwaje, majuto ni mjukuu pia aliwahi kutaka kumtoboa jicho kumbe. Habari hizi zinaendelea kutuambia mtazamaji, usikose kuzipata kiundani zaidi. Marehemu kumbe aliwahi kudai talaka, lakini pia habari hizi zinaendelea kiundani zaidi katika ukurasa wa 15. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji. Habari nyingine ni kuhusiana na ndoa ya Captain Tundaman kuingia mdudu, ni kutokea kule Morogoro. Ndoa ya star wa muziki wa Bongo Flava Halidi Ramadhan maarufu kama Tundaman imeingia mdudu wa dosari kiduchu baada ya kulazimika kusimama kwa takriban dakika 20 kufuatia dash dash dash. Habari hizi mtazamaji zinaendelea katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Na hiyo ndio habari ambayo inahitimisha habari ambazo nimezichagua kukupa kwa siku ya leo kutoka katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda. Nikilisogeza pembeni karibu yangu, nilivute gazeti la michezo la Champion.
Gazeti hili habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza, gazeti hili limeandika Yanga Azam ndio hiyo, Simba tam hadi raha, Kichuya apewa tuzo, Omogi asubiria rekodi mpya. Usikose kujua rekodi mpya ambayo Omogi anaisubiria mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo Oktoba 17 mwaka 2016. Striker atoweka Yanga azima simu. Mshambuliaji wa Yanga Malimi Busungu ametoweka katika kikosi hicho baada ya kumalizika kwa mechi yao dhidi ya Simba huku akiwa hajatoa taarifa. Habari hizi zinaendelea katika ukurasa wa pili mtazamaji, usizikose kiundani zaidi. Nyingine ni kuhusiana na Diamond Harmonize wabeba tuzo Marekani. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Tambwe plus Ngoma plus Chirwa unapata Kichuya. Habari hizi mtazamaji za aina yake usizikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo ujue ni kwa nini gazeti hili limeandika Tambwe ukimjumlisha Ngoma ukamjumlisha Chirwa unapata Kichuya. Niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa pili, ukurasa wa nyuma mtazamaji, tuweze kuipata kiundani zaidi. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni kutokea Liver, ambapo gazeti hili limeandika Liver versus Man U, Mourinho aanza kuhofia mwamuzi. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Kuna mchuano ambao unakuja kati ya Liver ambao utachezwa na Man U. Jose Mourinho aanza kuhofia mwamuzi. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma. Jose Mourinho leo Jumatatu anaingia katika vita ya kwanza dhidi ya Liverpool akiwa kocha wa Manchester. Mreno huyo ameshaanza kupanda baada ya kutamka kuwa ana wasiwasi wa mwamuzi wa mechi hiyo itakayopigwa kwenye uwanja wa Anfield. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion, usikose kiundani zaidi. Gazeti hili pia limeendelea kuandika Guardiola aanza kuogopa Man City. Habari nyingine ni kuhusiana na Wenger amtaka Ozil apige mashuti zaidi. Habari hii ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo Oktoba 17 mwaka 2016. Ulikuwa nami msomaji wako Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kuzipata habari hizi kiundani zaidi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz. Ni rahisi mtazamaji. Kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, usikose kuwa karibu zaidi na jumba la habari familia ya kidigitali kwa kutufollow tu, ni rahisi mtazamaji. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema, endelea kuwa pamoja na sisi kwa mengi zaidi. Bye bye.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.